Nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametubariki kuanzia tumekuwa na kikao cha baraza mpaka sasa tunaenda kuhitimisha. Niwashukuru wote kwa michango yenu. Ndugu zangu, tumekuwa na kikao kizuri, yapo mambo tumeshauriana, tumetolea maelekezo na tumekubaliana wote kwa pamoja. Nimshukuru meneja wa RUWASA kwa kazi nzuri anayoifanya hapa Tarime, hususan halmashauri yetu ya mji. Tumeshuhudia miradi mikubwa sana, na nimpongeze kwa namna ambavyo ameweka commitment ya kupelekea walinzi wetu kwa maana ya jeshi la wananchi maji, na amesema kuanzia kesho plumbing system itaanza. Na kupongeza sana meneja wa RUWASA wilaya ya Tarime, na nishukuru kwa namna hatua ulizozichukua. Lakini pia sisi kama baraza la madiwani tumekubaliana kwamba kwa pamoja tunahitaji baada ya kukamilisha miradi yako uirudishe TARUWASA na sio MUWASA. Manake MUWASA sisi hatujapata elimu yake, tunaisikia tu kwenye vyombo vya habari na hatujui hata wako wapi, ofisi zao hatujui. Na hii tunazo sababu za msingi. Manake TARUWASA bomba linapopasuka wanaambiwa ndani ya saa kadhaa umefika. Lakini tumeshuhudia leakage ya maji, mabomba yakipasuka hatuna mahala pa kuambia, lakini hata ikitokea basi ukapiga Musoma simu mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa halmashauri nishawahi kumpigia mara tatu simu haikupokelewa, nikatuma message hakujibu. Kulikuwa na upotevu wa maji mengi sana, lakini ukipiga wanakuambia baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu. Kwa niseme tu kwamba baraza la madiwani kwa pamoja tumeona kwamba hatuzuii taratibu za serikali, lakini tunachosema na kuomba ni kwamba MUWASA wasubiri mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambao kimsingi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 134 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo mkubwa. Lakini kwa habari ya visima hivi vilivyoko humu, waache RUWASA wafanye kazi. Wakimaliza wakabidhi TARUWASA. Bado tuna imani nao na wanahudumia vizuri sana wananchi, na wananchi wanaridhika na huduma yao. Hayo ni mapendekezo na maamuzi ya baraza yetu la Tarime mji kwa niaba ya wananchi tunaowaongoza.